بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 Shawwal mwaka 1438, turudi kama kawaida katika durusi zetu ambazo tulikuwa tukiziendeleza kabla ya Ramadhani, ikiwa baada dhuhuri tulikuwa tukiendeleza na darasa al-Manzuma al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى بفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia فصل في الفرائض والآلة والتحذير من العلوم المبتدعة. لما أنهى رحمه الله تعالى الوصية بكتاب الله جل وعلا وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، عقد هذا الفصل للبحث على العناية بعلم الفرائض وعلوم الآلة، وللتحذير من العلوم المبتدعة التي من تعلمها أفسدت عليه دنياه وأخراه. الناظم رحمه الله تعالى alipomalizia kuzungumzia wasia wa kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaweka hii fasli, na faslu hii akaanza kwa kuhimiza inaya na kujishughulisha na ilmu ya faraidh na elimu nyinginezo ambazo zajulikana kama ilmu al-ala. Ilmu al-ala ni zile ilmu ambazo hazikusudiwi kwa dhati yake, kama kwa mfano an-nahwu was-sarf wat-tajwid. Hizi ilmu zote mtu hujifunza kwa malengo mengine. Ukisoma nahwu wajifunza kwa malengo ya kuutengeza ulimi wako kutokamana na makosa katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo nahwu haikusudiwi nahwu, yakusudiwa kutengeza makosa yako wakati unaposoma na kuzungumza Kiarabu. Kadhalika ilmu tajwid, ilmu ya tajwid waisoma kwa sababu ya kuutengeza ulimi wako unapoisoma Quran, ili uisome Quran kisawasawa. Na pia hapa kabla ya ulumi al-ala akahimiza Waislamu kujifunza ilmu ya faraidh, na pia tatahadharisha hapa kutokamana na elimu za uzushi ambazo mtu akijifunza ilmu kama hizo ni sababu ya kumharibia dunia yake na akhira yake. Kuna ilmu ambazo ni hatari mtu kujifunza, kama kwa mfano mtu kujifunza ilmu ya sihir, ya uchawi. Hakuna faida yoyote atakayopata ndani yake isipokuwa ni hasara. Ama akajifunza falsafa, ilmu ya falsafa haimnufaishi yule mtu, bali ni katika sababu za kumtumbukiza katika upotofu. Na ndio ukaona wanaovyuoni wakatahadharisha kutokamana na ilmu kama hizi na nyingine nyingi ambazo hamna faida yoyote ndani yake isipokuwa ni hasara. وبدأ أولا بالحث على تعلم ilma alfaraid. Mwanzo kabisa akaanza kuhimiza watu kujifunza ilmu ya faraid. Faqala rahimahullah: وبالفرائض نصف العلم فعن كما أوصى الإله وخير الرسل كلهم. قوله وبالفرائض أي علم الفرائض، ويسمى أيضا علم المواريث، ويسمى علم التركات. Haya yote ni majina ya ilmu ya faraidh, elimu ya mirathi, namna wanavyotakikana watu warithishwe. Hivyo yajulikana kama ilmu alfaraidh, kadhalika ilmu almawarith, kadhalika ilmu at-tarikat. Wa huwa ilmun biusul min fiqhin wa hisabin tu'arrifu haqqa kullin fi at-tarikati. Na ilmu alfaraidh ni elimu ambayo mtu husoma misingi ambayo itamjulisha yeye haki ya kila anayerithi katika kile kilichoachwa, akajua kuwa mtoto wa kiume atarithi kiasi gani, mtoto wa kike atarithi kiasi gani, baba atarithi kiasi gani, mama atarithi kiasi gani ikiwa mtoto amefariki, wa hakadha. Kwa hivyo ni ilmu inayomfunza mtu kujua haki ya kila mmoja katika hawa ni gani, wale wanaorithi. Wa huwa min ulumi alfiqhi wala yakhlu min dhikrihi kitabun fiqhiyyun. Na hii ilmu ni katika ilmu za fiqhi, na hakuna kitabu chochote cha fiqhi isipokuwa ndani yake kuna kitabu almawarith, ndani yatajwa swala hili latajwa. Walakin liahamiyatihi wa makanatihi alazima afradahu adadun min ahli alilmi bitalif, lakini kwa sababu ya umuhimu wake na cheo chake kikubwa, wapo katika wanaovyuoni kadhaa ambao wameandika vitabu hasa kwa ajili ya somo hili likajulikana kama ilm alfaraid ama almawarith ama ilm at-tarikat. Na katika wanaovyuoni muasirin ambao wameandika katika somo hili Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi ameandika kitabu Tashilul Faraid, kitabu kizuri. Pia katika walioandika bahth mzuri Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, kaandika mabahith fardhiyya, ni kitabu muhimu sana kwa mwanafunzi kukisoma. Na wengineo katika maulama salafan wa khalafan wameandika katika ilmu hii. Wa qawluhu nisf al-ilm mabniyun ala hadith يروى في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لكنه لا يصح. Kusema kuwa faraid ni nisfu al-ilm, yani nusu ya ilmu, amejengea hapa juu ya hadithi inayopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, lakini hadithi haikusihi. خرجه ابن ماجه والحاكم وغيرهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة تعلموا الفرائض وعلموها. حديث ضعيف، كنت تتاجي حديث kwa Mtume sallam alimwambia Abu Huraira, ewe Aba Huraira, jifunzeni ilmu ya faraidh na muifunze kwa watu. Fa innahu nisfu alilm, kwani ni nusu ya ilmu. Wa huwa yunsa, na ni ilmu ambayo yasahaulika, na ni kweli ukisoma faraidh ukiwacha baada ya muda wasahau. Mfano wake naweza kupima kwa mtu afahamu vizuri, kama somo la hisabu. Somo la hisabu kwa mfano, ikiwa mtu daima yalifanya halisahau, lakini akiliwacha baada ya muda yuwasahau zile hisabu. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kuwa ni ilmu yasahaulika haraka.
Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, ilmu ya kwanza itakayoondoka katika umma wangu ni ilmu al-faraidh. Hii hadithi ni dhaifu, lakini haya maneno yaliyotajwa hapa yana ukweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu leo ukitizama wale wanaoifahamu hii ilmu ni wachache sana, wanyoshewa kwa vidole. Na mara nyingi utapata katika madaris ili somo likisomeshwa watu wengi hulalamika sana, somo halieleweki, na si hata halieleweki, ni vitu vidogo sana. Kama ulisoma shule wajua hesabu yaitwa LCM, least common divisor, si least common multiple sijui na least common divisor, hizo vitu kama hivyo yani zaidi, lakini iko kwenye LCM na GCD, greatest common divisor. Hizo ukizijua hizo hesabu mbili basi kwisha, ndio faraidhi yote yaangukia humo tu, haina mahali pingi. Sasa wengi ambao husema ni gumu ili somo hushindwa kufahamu hapa namna gani tagawanya hivi, namna gani tagawanya hivi, lakini wapo walillahi alhamdu wal minna katika walimu ambao wamebakia wanaofahamu namna ya kulifunza ili somo. طيب، وقوله فعنا أي اجعل هذا العلم محل عنايتك، ijalie hii ilmu ni sehemu yako ya ihtimam, uwe na ihtimam na hii ilmu. Wa mawdhi'a ihtimamika, ihtimam yako yote iwe katika ilmu ya kisheria, na zaidi uweke upande wa nini, wa faraidh. Ndio wasia anaotoa. Kama awsal ilahu wa khairu rusuli kullihim au kullihim, ay kama awsa Allah azza wa jalla bihadha alilm, kama vile alivyohusia Allah subhanahu wa ta'ala ilmu hii, wa awsa bihi rasuluhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam khairu rusulillahi ajma'in, kama alivyohusia Mtume sallam mbora wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wote. ثم قال الناظم رحمه الله: من فضلها أن تولى الله قسمتها ولم يكلها إلى عرب ولا عجم، أي من فضل الفرائض وشرفها ومكانتها العظيمة أن رب العالمين جل وعز تولى بنفسه سبحانه قسمتها. Katika kuonyesha fadhila ya ilmu ya faraidh na utukufu wake na cheo chake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye aliyesimamia kuweka vile vigawanyo. Yeye mwenyewe ndiyo alivyoviweka vile vigawanyo, wala hakuna yoyote aliyemwachia aweke vile vigawanyo. Kwa hivyo yoyote anayetia dosari kile kigawanyo alichokiweka Allah subhanahu wa ta'ala ni kama asimama ataka kutia dosari amri ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Wako katika watu ambao hawaridhiki na hivi vigawanyo alivyovigawanya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta ikiwa imeamuliwa ile mirathi kuwa wewe utapata kiasi fulani na wewe kiasi fulani, kwa nini huyu apate zaidi yangu? Si yeye aliyefanya hivyo, ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akaweka jambo kama hili. Kwa hivyo hauna ruhusa wewe kusimama ukawa dhidi ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lau kama angeliwaachia wanadamu akasema nyinyi sasa mtaangalia wenyewe vile mtakavyogawanyiana, nafikiri wengi katika watu wangedhulumika katika jambo hili, hasa upande wa akina mama. Wako mpaka leo watu wengi walio na fikra za kijahilia ambao wanawake wafanya nini? Wafanyia tahmish, wakifa ambiwa mwanamke arithi shamba, mwanamke arithi kadha, arithi kadha, yuarithi nini? Atatafutiwa tafutiwa vitu vitu apepewe, kama vitanda, kama ni nguo nguo na nini, ambiwa sasa shika wewe hizo, ondoka, mashamba ya waume. Singelikuwa yafanywa hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe akaweka vile vigawanyo, hakumwachia yote katika wanadamu.
Faanzala fi dhalika ayatin tutla fi kitabihi, akateremsha aya zinazosomwa katika kitabu chake. Tati al-isharatu ilayha 'inda an-nadhim rahimahullah fi al-bayt alladhi yali hadha al-bayt. Insha Allah takuja katika ubeti unaofuata na tutazitaja zile aya zote za mirathi ya kwanza, ya pili, ya tatu, namna alivyozitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa lam yakilha ila 'urbin wala 'ajami, أي لم يكل الله تعالى قسمة الفرائض إلى أحد من الناس. الله سبحانه وتعالى hakuacha vigawanyo vya faraidh kwa mtu yoyote, bal tawalla dhalika jalla wa ala binafsihi, bali hili jambo amelisimamia kwa binafsi yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa masala ya faraidh, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kila kigawanyo katika kitabu chake. Huyu atarithi nini, huyu atarithi nini. Hakuna mtu aweza kusimama akasema kuwa hapa sivyo, ni hivi. So kila kitu kiko wazi. Ikiwa mtu yeye hafahamu, arudi kwa wale wenye kujua, na wao watamueleza namna gani vile vigawanyo vinafanya nini, vinavyogawanywa. Na itakuwa bora zaidi lau kama yule mtu atajisumbua mwenyewe kwenda kuitafuta ilmu kama hii, awe atajifunza ilmu kama hii. Kwa hivyo hapa An-Nadhim rahimahullah ta'ala akaanza katika ubeti wa kwanza wa fasli hii kuhimiza kujifunza ilmu ya faraidh, kisha akaeleza fadhila yake kuwa kwa fadhila hii ilmu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesimamia swala la kugawanya hivi vigawanyo, wala hakumwachia mtu yoyote. Kisha ubeti unaofuata ataanza kuishiria zile aya moja moja ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja vigawanyo hivyo, na hilo insha Allah ta'ala tutakuja kulisoma katika darsa itakayokuja insha Allah ta'ala, ndio tuanza. Kwa hiyo sitaki kwenda sana kisha tukachoka haraka, kwa sababu mwaka ni mrefu insha Allah. Allah akitupa uhai tutasonga biidhnillah. Kwa hivyo tulichokisoma insha Allah tushike nacho, tukimize, tukielewe. Kesho insha Allah taala tutaendelea. Wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kwa wanafunzi nafikiri wale ambao hawakuhudhuria darasa ya saa 4, kuanzia kesho insha Allah taala, baada ya darasa salatu, baada salatu al-fajr, baada ya Quran, tutaanza kusoma an-nahwu al-wadih, na ni lazima kwa kila mmoja kuhudhuria. Mmesema ambaye hatahudhuria katika, nakusudia wanafunzi si wazee, ambaye hatahudhuria katika darasa atafute barua niandikie kwa nini sikuhudhuria katika darasa, kama ni hospitali ulikwenda, kama skuli vile, ulete barua. Alafu kwa abiyat zile za kuhifadhiwa, haya mashairi ya kuhifadhiwa ni wajibu kwa kila mwanafunzi kuhifadhi. Ikiwa hukuhifadhi kisha siku ya kusikilizwa ukakimbia, kimbia vizuri, hujakimbia bado, kimbia vizuri, yani ndio uende uende, hata nisikuone tena, tusalimiane tu, lakini kwenye halqa ikiwa umeamua kuwa mwanafunzi basi kuwa mwanafunzi kisawa sawa. Kwa hivyo inshallah hizi abiyat anza sasa kuzihifadhi. Na mimi nimeeleza kila Jumamosi ni siku ya tasmia. Tutakachokisoma kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamisi. Ikifika Alhamisi, wewe Ijumaa usilale. Jumamosi waja watu wa kila kitu kilicho kwenye kichwa chako. Jumapili tuanza tena nyingine. Ikifika Alhamisi waniletea Jumamosi kila kitu. Ikiwa ni beti 50, ikiwa ni beti 40, mimi sitaki kujua. Wewe muhimu kuanzia sasa anza kuhifadhi. Isipite siku moja. Sasa hivi tumesoma beti mbili, sio? Hifadhi leo leo. Usiongoje kesho zikafika 4 ndio anza kuhifadhi. Zikifika 10 kisha uje niambie zilikuwa nyingi, ilikuwa siwezi kuhifadhi na nina shughuli hii na hii. Shughuli yako wewe nani? Talib ilm. Talib ilm khalas inshallah. Kwa hivyo ni wajib kuhifadhi, si optional tena. Kabla ya Ramadhani ilikuwa twazembea zembea wengine nikijifanya nafunga macho. Sasa ninawaambia kabisa, niwaambia Ramadhani, kwa ikiisha Ramadhani, ya imma anta talib ilm huna, Ya imma tafir, imma ubakie hapa, lakini kupiga matonge tu alafu utaki kuhifadhi ama kusoma, hilo tutakosana. Kwa hivyo insha Allah taala kwa wanafunzi kesho insha Allah taala an-nahwu al-wadhih tuanza. Nimerudi chini, nimeacha Jurumia mutammima kule, nimesoma Jurumia, sasa tumesoma Jurumia tumaliza. Tumesema wenzetu wasema ngumu, wale ambao kuhudhuria. Tuanza nahwu al-wadhih. Nahwu al-wadhih tutasoma ya darasa la tatu madrasa ibtidai. Kuna mtu hapa darasa la tatu, safu thalith ibtidai. Kwa hivyo tuanza chini kabisa, ile mwanzo kabisa. Kwa hivyo uwe na kitabu chako, wajua pale chauzwa, nunua, na daftari, ile daftari la kufanya homework. Kila siku utakuwa nikiwapa homework mkifanya. Saa 4 kuna darasa, na darasa ya saa 4 ya mashairi matupu. Tukimaliza kingine, tukimaliza hilo ni la kuhifadhi tu darasa hilo. Baada dhuhri kuna darasa, baada al-asr kuna darasa, na leo tuanza baina al-maghrib wal-isha darasa. Usiniambie baina al-maghrib nilikuwa ninakwenda kutembea, leo tuanza darasa. Kwa hivyo insha Allah taala kwa wanafunzi, wazee mtanisamee kidogo, natumia maneno hayo kwa wanafunzi, si nyinyi. Hao wanafunzi wako hapa hao wajijua wao. Kwa hivyo insha Allah taala tujibidishe leo asr tuna darasa insha Allah, akhlaq hamalat al-Quran ya al-Ajurri. Baina al-maghrib wal-isha al-arba'un an-nawawiyya na sharh sunna al-Barbahari. Kesho alfajiri insha Allah taala tutasoma bado ya durusu min al-Quran ya Sheikh al-Fauzan mpaka wiki hii imalizike. Quran kama huwa kuhifadhi uweke tayari, kama huwa kuhifadhi safha yako niletee hapa asubuhi. Baada ya Quran nahwu hapo hapo tutasoma, tukimaliza ndio utapumzika kidogo mpaka saa 4. Hiyo ndio barnamij itakayoendelea, sawa? Mimi sijaona wanafunzi mwalimu yawatafuta, eti wewe mwalimu waje hakuna watu, jamaa mko wapi bwana? Halo uko wapi? Hiyo tabia siitaki. Ama sawa wazee wangu msaidieni hapo. Sawa mwanafunzi atafutwa na mwalimu? Aibu wallahi, aibu wallahi. Kwa hivyo inshallah tujitolee sote, walimu na wanafunzi. Si walimu wajitolee huku upande wa wanafunzi atafutwa na tochi, yuko wapi yuko wapi? Wallahi nyinyi hamjui shekhi, hii neema watu hawakuipata wakati wao. Kuna watu wazima watamani hii neema kama wangeliipata. Wallahi wacha nyinyi, hata mimi naitamani. Kama tungelikuwa wanafunzi tukapata neema kama hii wakati ule. Hakuna neema kama hizo. Durus alhamdulillah siku nzima katika kila fan. Hii neema alhamdulillah. Nasallallahu yudimaha alaina. Kwa hivyo hii neema usipoteze. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Wallahi tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ati leo mtu aseme ankufa hapa msikitini aseme ilikuwa sijui tauhid. Ulikuwa wapi watu kusomesha tauhid wewe? Useme sijui sunna. Wako watu jirani ya msikiti hata siku moja aketi darasani. Sitojuana hapa. Siku moja akai darasani. Wallahi rabbi, na watu watoka mbali huko watokako, mtu enda darasani kuketi chini kusikiliza darasa. Pengine yeye labda yuishi mtaa huo huo. Katika mitaa mingi inasomeshwa durusi. Siku moja humuone kikaa darasani, bali nafikiri waona wajinga nyinyi mnaokaa. Yaani usimama tizama tizama hivi basi na uendelee hivyo hivyo, isije siku ikatokea kitu wewe pia ukasema hii hukumu yake hivi, asadala, usijaribu. Sababu wewe humo kama gari inaharibika hujaonekana hata ukijifuta na spana hivi, kisha useme hii gari mimi najua problem yake ni hii engine, mimi nitakufungulia tu. Fungua engine wewe, waijua mwanzo hiyo gari, hata tairi hujui kubadilisha. Kwa hivyo jamani, Allah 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 Allah, twahimizana tutafute ilmu, tosha tosha ule uvivu uvivu kama ulikuwa nao tupilia mbali kule, kufa sasa. Msikiti uko wazi masaa 24, lala hapa, ruhusa, soma, hifadhi. Miaka si mingi, kesho kesho kutwa inshallah taala na wewe utaketi ufundishe wengine biidhnillah. Sawa jamani, subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum.